Naomba niongee hiki kitu ambacho ni muhimu sana sana. Nataka niongee hiki kitu ambacho ni muhimu sana sana, na kila ambaye nitamgusa akisikilize. Msione kwamba sisi tuna raha tunavyoyapambania haya. Msione kwamba sisi tunafurahia sana tunavyopambania nchi yetu. Hatuna raha. Tunakimbia kwenye familia zetu, leo tunalala ndani, kesho tunalala kwenye mapagala, mnatuwinda usiku na mchana. Tumeriski roho zetu. Tumeriski maisha yetu. Sasa sisi sio vichaa kwamba tutakubali kushindwa kirahisi. Sisi sio wenda wazimu. Tunajua misingi ya haya, wawezeshaji wakubwa, wawezeshaji namba moja, wajumbe na mabalozi, kuanzia mabalozi, wajumbe, wenye viti wa serikali za mitaa, jeshi la polisi. Ushenzi na uchafu mnaofanya jeshi la polisi, kubaka watoto wa watu, kuwalawiti, kuwafanyia kila uchafu. Sisi hatuna mioyo ya jiwe, hatuna mioyo ya jiwe. Nataka niwaambie kitu kimoja, tunalipa kisasi. Tutalipa kisasi. Hatuwezi kuwa watu ambao tunachezewa namna hii, hatuwezi. Tunakoelekea askari, jeshi la polisi, kila askari atabeba mkewe na watoto kwenda nao kazini ili wawe salama. Naomba iwaingie akilini, sisi sio mafala, sisi sio wajinga. Tunakoelekea Muliro, utabeba familia yako, utaenda kuishi nayo huko hotelini unakoishi sasa hivi. Mafelo ulishakimbiza familia. Ndugu zangu nyinyi askari wadogo wadogo wenye vimshahara vyenu vya 300,000 400,000, naomba mniwaambie kitu kimoja. Kama mmeoa, mmeolewa, mtaanza kubeba familia zenu na kuenda nazo huko mnakoenda kumpambania Samia. Si mnatufanya sisi ni wenda wazimu kwamba nyinyi muue ndugu zetu afu sisi tunyamaze? Hatutoweza. Hii ni vita rasmi ambayo mmeianzisha. Hii ni vita, hatutokubali. Nataka niwahakikishie hatutokubali. Ninyi wenye vitu wa serikali za mitaa mnaojikuta ni miungu watu, mtabeba familia zenu, mtaenda kukaa nazo huko kwenye ofisi zenu, lakini still familia zenu zipo kwenye majumba yenu. Hatutokubali. Hatutokubali. Sisi sio wapumbavu, tunajitoa. Tumepoteza ndugu zetu, still mnatukimbiza, mnaua ndugu zetu kila siku, mnafanya utekaji kila siku, mnawalawiti alafu mnawarekodi. Mmembaka mtoto wa watu, mnamlawiti huku mnamrekodi mwanaume mwenzenu. Hatutokubali na hamtotuua wote. Polisi wenye nyumba ambao mmewapangisha askari hawa polisi wauaji, narudia tena, ninyi wenye nyumba mmeingia kwenye uwezeshaji wa haya mauaji na ubakaji na ufiraji. Wenye nyumba mliowapangisha hawa watu mmeingia kwenye kundi la uwezeshaji wa haya mambo yanayoendelea Tanzania. Mtajua wenyewe muwaondoe au mbaki nao. Tumebakisha siku chache sana. Endeleeni kutuona kama sisi ni wenda wazimu, lakini tutahakikisha kila nyumba ya askari, kila anayejijua ni askari wa hii nchi analia msiba tuliolia, analia msiba tunaolia. Mnadhani ndugu zetu wana amani? Mmefika mahali mpaka ndugu zetu mnawatisha, mmejikuta miungu watu. Nasema hivi, hii siku ya leo iandikwe, kila mmoja awe na kumbukumbu nayo. Leo ni tarehe 27 mwezi wa 12. Kila nyumba ya askari tutasalimiana, tutahakikisha tunasalimiana kwa namna ambayo nyinyi mmeichagua. Sisi hatuwezi kuwa wajinga kiasi hiki. Mmeua Watanzania zaidi ya 10,000, lakini still mnaendelea kuua, mnajisikia. Jeshi la polisi, watu mliowateka juzi, mmemteka Nicodemus, mmemteka, mnajua mlikompeleka, mnajua mlikompeleka. Mwachieni kijana wa watu, muachieni kijana wa watu kabla hii tarehe 1, muachieni. Mnajua kwamba sio adui. Tunachokipambania sisi, tunapambania taifa.
Ndani ya taifa kuna wazazi wenu, kuna wajomba zenu, kuna watoto wenu, kuna majirani zenu na marafiki. Lakini jeshi la polisi, nyinyi ndio vita kubwa katika nchi. Nyinyi mmeacha kufanya majukumu yenu, mmekuwa wanasiasa. Mmekuwa wanasiasa. Mmeacha kuwa watetezi wa raia, mmekuwa wauaji wa raia. Sasa sisi hatutokubali. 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 Vita ambayo mmeitaka tumeipokea. Zidisheni ulinzi kwenye familia zenu. Ninyi wenye nyumba ambao mmepangisha hao watu, nataka tu niwaambie kitu kimoja. Sisi sio mafala. Sisi sio wajinga. Wao si wanateka na kuua kila siku. Petroli haifiki hata 5,000, hata 3,000 haifiki. Na kiberiti nawakumbusha kwamba ni shilingi 100 tu ya hapa kwetu. Hii ni vita rasmi. Mmeanzisha vita. Muliro, unaona fahari sana kuua na kuteka watoto wetu. Mafyele. Mkurugenzi wa makosa ya jinai ni mtu ambaye ninamrespect. Nimekaa na kuongea na wewe kwa mara nyingi sana, na ma-RPC wa mkoa wa Dar es Salaam hakuna ambaye mimi sijawahi kuwasiliana naye. Mlichokubaliana ni kuendelea kuwatuma vijana wenu na kuja kuteka watu, kuwaua, wengine kuwabaka. Si ndio? Si mmeshindwa kabisa nyinyi kumaliza hii vita. Mmeamua sasa nyinyi muanzishe vita, lakini nyinyi muwe salama na familia zenu. Hatutokubali. Tarehe 1 imebaki siku chache sana. Wenye vitu wa serikali za mitaa na wajumbe, tuko pamoja na nyinyi. Tuko pamoja na nyinyi. Kama unasema mimi sihitaji shida, achia hiyo nafasi. Lakini iandike hii tarehe ya leo. Tunakuja kuwasalimia. Tunakuja. Mambo yanayoendelea kwenye nchi ni mambo ambayo yanatisha sana ndugu zanguni, ni mambo ya kutisha. Ni mambo ya kutisha. Ndugu zetu wanauawa. Kosa letu sisi ni nini? Kuitetea hii nchi. Kosa letu sisi ni nini? Ni kuwatetea nyinyi na familia zenu. Ndio kosa letu. Mpaka mnatuwinda na kutumaliza, kutuua na kutubaka kiasi hiki. Mnachukua watuhumiwa mnawapeleka huko Oysterbay, mnawapeleka vituo vya polisi, mnaenda kuwaulia huko, mnaenda mnawabaka huko. Sasa tuko tayari kwa lile ambalo nyinyi mnalitamani, tuko tayari. Mmefika mahali mpaka mnawasumbua wazazi wetu. Ina maana wao ni kosa kutuzaa. Kwani sisi mnadhani sisi hatujui wazazi wenu wanakopatikana? Nyinyi mbwa nyie. Tunajua wazazi wenu kwamba yani wewe askari tuende tukamtese mama yako kwa sababu tu alikuzaa. Si ndicho mnachokifanya? Kwa sababu kama juzi mlienda kwa Malisa mkaenda kusumbua wazazi wake, mnamaanisha wazazi wa Malisa walikosea, wamefanya kosa lao kubwa ni kumzaa Malisa. Hicho ndio mnachomaanisha, kwamba kosa lao ni kuwazaa na kati. Sasa tunasema hivi sasa hivi, kama kosa ni kuzaa, wazazi wenu pia walifanya makosa makubwa sana kuwazaa nyinyi mbwa, wauaji, wafiraji, walifanya makosa sana. Sasa hivi tuingieni tu. Tumekuwa wajinga kwa muda mrefu na mnasema tumefeli, hatuna jipya. UVCCM mnatumika sana kuua watu. Sasa nyumba za CCM, kama nyumba yako mnajihusisha na mambo ya CCM, uwe sijui mjumbe, si uwe nani, ongeza ulinzi. Tunakuja. Hey, tunakuja. Sisi wote tunapenda uhai. Hakuna mwanadamu asiyependa kuishi. Lakini tumefika mahali tumekuwa wapole, mnatupanda vichwani, mnatuvua na chupi, mnatufanyia mnavyotaka. Tumechoka. Hatuwezi tukajitoa bure bure, ndugu zetu wakafa bure bure. Tunahitaji hii nchi ikombolewe. Samia hatukutaki kwenye hii nchi. You have to go. Hatuwezi tukapoteza ndugu zetu bure bure. Hatuwezi. Endeleeni kutuona wajinga. Leo ni tarehe 27 nimeongea haya. Serikali za mitaa, endeleeni na huo upumbavu na huo ujinga mnaoufanya huko mitaani. Endeleeni nao. Lakini hii tarehe ya leo mtaikumbuka maisha yenu yote. Mtajuta. Namaanisha mtajuta. Mimi mwenyewe ninao ndugu askari. Ninao. Watu wanaofanya kazi serikalini na mimi ninao. Lakini na mimi nawaambia tu, Mungu awalinde kama mnatenda haki, Mungu awalinde. Kama hamtendi haki, nendeni. Yawakute yote anayowakuta, hata kama ni ndugu zangu.